وهاب يا ربي في كل باب، واخضر في ايديا التراب. أنا من كسوفي خفت أقول من نعمتك بعمل ثواب. وهاب يا ربي في كل.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، ما في الحياة من الأشياء زائلة ووجه ربك يبقى، قل هو الله رباه رباه ما في الأرض من لغة تترجم الحب من عبد لمولاه، مهما كتبت من الأشعار أجملها فلن أوفي شيئا من عطاياه. ربي حبيبي إله العالمين له ذلي فعزي بذاك الذل ألقاه، روحي لغير إله الكون ما خضعت والعين كم ذرفت شوقا لرؤياه. وصلى الله على سيدنا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi wake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, taomba radhi kwa sababu ya jam ya Nairobi, tumechelewa kidogo, lakini nafikiri mmenisamehe insha Allah. Mada yetu tunazungumza namna au ni vipi kupata baraka, namna na njia ya kupata baraka. Kaifa tunalu albaraka, baraka tutapata vipi? Ma hiya albaraka? Kwanza neno baraka ni nini? Albarakatu hiya ziyadatun wa namaun fi shay. Baraka ni ziada na kukua kwa kitu, maa kathrati alkhair, pamoja na wingi wa khairi. Hiyo ndo baraka. Baraka hiya ziada, ni ziada, wanama, na kukua kwa kitu au kupanda kitu, fi shay maa kathrati alkhairi, pamoja na wingi wa khairi. Hapa tutatoa vitu vingine. Vitu vingine vinaweza kuwa ni vingi, lakini haina baraka, haina khairi ndani yake. Wadawami, na kudumu ile baraka. Dawami, kudumu. Thumma utliqat ala thubuti alkhairi alilahi fi shay, kisha hiyo neno baraka ikafungwa kwa neno ambayo kuthubutu kitu katika khairi. Yani maana yake kusema baraka inajulikana ni kheri ya Allah subhanahu wa ta'ala imethibiti katika jambo. Kathubuti almai fil birka, kama maji kuthibiti katika birika. Sasa hii ndio maana ya baraka. Na baraka iko aina nyingi. Falbarakatu fil mal, kuna baraka kwenye mali. Ziyadatuhu wa kathratuhu, ni kuzidi mali na kuwa wingi, kwa wingi, mali kuwa nyingi. Ziyadatuhu, kuzidi, wa kathratuhu. Hii ni baraka katika mali. Wengi huwa tunafikiria baraka iko kwenye mali tu. La, wa fidari, na katika nyumba. Fasahatuha wa sakinatuha wa huduuha. Baraka katika nyumba ni upana wa ule nyumba, wa sakinatuha, na utulivu katika ile nyumba. Ukiwa katika nyumba yako wewe na mkeo na wanao, munatulia, hapana fujo, hapana vurugu, basi nyinyi mnayo baraka.
Hiyo ni baraka katika nyumba. Wa fi taami, na kwenye chakula, wafratuhu wa tibuhu, wingi wa chakula na uzuri wa ule chakula. Wa fil iyal, na baraka katika watoto, kathratuhum wa birruhum wa husnu akhlaqihim, wingi wao, watoto kuwa wengi na watoto kuwafanyia wazazi wema. Wewe ukipata mwana mwema ambaye anakutendea mazuri, anakutii katika kila jambo, basi ujue una baraka. Mwana ambaye Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema au waladin salihin yad'u lahu, kumpata mwana mwema ambaye anamuombea mtu dua. Yani ukupata mwana ambaye akija msikitini akiswali akisujudu asahau rabbi ighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Hii ni baraka katika wana. Leo hii wengi ukimuuliza watoto wako wako vipi, mtu utampata anakunja uso anasema Mungu anisaidie. Watoto, mtoto haswali, hajui kusoma Qur'ani, hamjui Mtume sallallahu alayhi wasallam, hajui hata zile mambo ya misingi katika dini hajui. Ya'lamuna dhahiran min alhayati dunya wa hum 'anil akhirati ghafilun, wanajua mengi katika mambo ya akhira ya dunia, wa hum 'anil akhirati hum ghafilun. Sasa baraka katika wana ni baraka kuwa na watoto wengi, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, tazawwaju alwadud alwaluda fa inni mukathirun bikum alumama yawm alqiyama, waoweni wanawake ambao wanapenda kuzaa. Fa inni ubahi bikum alumama yawm alqiyama, au katika riwaya fa inni mufakhirun bikum umama yawm alqiyama, mimi nitajifakhiri mbele ya umma zingine kwa wingi wa umma wangu. Jambo kama hili linatakikana tujue katika baraka ya wana, wingi wa wana, wa husni akhlaqihim, na tabia njema. Hii ni baraka, mwanao kama ana tabia njema, hii ni baraka katika wana. Wa fil usra, na katika familia, insijamuha wa tafahumiha, familia kushikamana na kufahamiana na kuelewana na kusaidiana. Hii ni katika baraka ya familia. Wa fil waqt, na katika wakati, kuna nyakati za baraka, kuna muda ambayo ni nyakati ambazo zina baraka, na kuna zama ambazo zilikuwa ni zama za baraka. Angalia ulama wengi, kama mmoja katika ulama ambao wanajulikana Al-Allama An-Nawawi, huyu alikufa na miaka ngapi? Miaka 40. Angalia vitabu ambavyo alivyovitunga. Hiyo ni baraka katika umri. Leo hii kuna watu wamefika miaka 40 hata kijitabu hajatunga, lakini angalia baraka ambayo alikuwa nayo. Amefika miaka 40 amefanya mambo makubwa. Leo hii hata katika masala ya kidunia utapata kuna mtu ni mdogo lakini amemiliki makampuni makubwa makubwa, anasimamia mambo makubwa makubwa, anazungumza katika mikutano mikubwa mikubwa. Kwa sababu gani? Ni mdogo lakini amepata baraka katika wakati. Ittisauhu wa qada'u alhawaij fi, wakati kuwa pana, wa qada'i alhawaij fihi, na kukidhi haja za watu ndani yake. Wa fi siha tamamuha wa kamaluha, na katika siha. Hii ni baraka. Wewe umekaa leo hujameza dawa, umekula ugali wako na sukuma, umekula chochote ambacho kwamba umekila, hauna shida. Baada ya isha ukaswali witri yako ukalala bila kumeza tembe. Hii ni baraka ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Wangapi sasa hivi wako katika supporting machine? Wangapi sasa hivi wanapumua na oxygen? We Mtume, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekubarikia, uko msikitini, uko katika moja mwa vyumba vyake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni katika baraka, katika siha wa tamamuha wa kamalu. Wa fil umri, na kuna baraka katika umri, baraka katika umri, tuluhu wa husnul amali fi, uwe na umri mrefu lakini husnul amali fi, unatenda mema ndani yake, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, khairukum man tala umruhu wa hasuna amaluhu, mbora wenu ni yule ambaye umri wake itakuwa mrefu, wa hasuna amalu, na amali yake ikawa mzuri, ukawa mzee ambaye anawapa vijana nasaha, mzee ambaye anawaelekeza vijana, mzee ambaye anamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kinyume chake Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema sharrukum man tala umruhu wa khabutha amalu, yule ambaye umri yake ni ndefu lakini amali yake ni mbovu. Ni mzee ambaye badala kuwapatia vijana nasaha anawaambia vijana, nyinyi mnalala kwenye masikio. Zamani hawa wasichana hawakuwa wanapita pita hivi, mimi nilikuwa jogoo wa mtaa. Kuwaonyesha vijana, kuwafunza vijana mambo machafu. Sharrukum man tala umruhu wa khabutha amalu. Ukitaka baraka, baraka utaona mtu mzee umri mkubwa, lakini unapata mzee ni hafidhul Quran. Katika nchi ya Misri ilipatikana mzee mmoja, babu ana miaka 80, alihifadhi Quran. Kivipi? Mjukuu wake alikuwa anasoma shule, shule anafundishwa Quran, mzee hajui kusoma Quran, lakini angalia baraka ya umri. Mzee alikuwa anafunzwa na mjukuu wake mpaka mzee akahifadhi Quran. Unaona, hiyo ni baraka. Man tala umruhu wa hasuna amalu. Sio mzee ambaye anasema bado paka mzee hunywa maziwa, bado ndo yuko kwenye densi, kwenye disco anapatikana, kwenye usharati anapatikana. Mzee kama huyu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika wale watu watatu ambao Allah subhanahu wa ta'ala hata watizama na jicho la rahma na macho ya rahma, Sheikhun zani, mzee lakini nani? Mzinifu. Mzee lakini ni mzinifu. Zina ni haram kijumla kwa vijana na wazee, lakini inakuwa mbaya zaidi ikipatikana kwa nani? Kwa mzee ambaye anatakana kuwaelekeza vijana na umma. Sasa baraka katika umri, tuluhu wa husnul amali fi wa fil ilmi, na katika elimu baraka al-ihatatu wal ma'rifa, kuzunguka katika fani zote, wal ma'rifa wa quwwati dhakira, na kuwa na nguvu ya ufahamu mzuri, wal istinbat, na kuvumbua na kuchambua vitabu. Fahiya jawamiul khairi wal kathrati fi ni'ma, basi baraka ni mkusanyiko wa kheri na wingi wa neema. Wewe angalia kuanzia asubuhi, neema ngapi unazo? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa fi anfusikum afala tubsirun, na katika nafsi zenu hamuzioni neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kathratu ni'am ni baraka. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Laqad baraka Allahu fi ba'dhi khalqi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwabarikia baadhi ya viumbe vyake. Fabaraka minan nasi al-anbiya wal mursalin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kati ya watu Mwenyezi Mungu aliwabariki manabii na watume. Faqala an-Nuh qila ya Nuh ihbit bisalamin minna wa barakatin alayk. Qila ya Nuh, ikasema ewe Nuh, ihbit bisalamin, shuka teremka Kwa amani kutoka kwetu, wa barakatin, na baraka nyingi, alaika, juu yako. Huyu ni Nuh alayhi salam. Waqala fi Isa alayhi salam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akazungumza kumzungumzia Isa alayhi salam alivyosema, waja'alani mubarakan aina ma kuntu, na Mwenyezi Mungu amenijalia mimi ni mwenye baraka popote nilipo. Huyu ni Nabii Isa alayhi salam. Nabii Ibrahim wa Ishaq, wabarakna alayhi wa ala Ishaq, na tulimbarikia yeye Nabii Ibrahim na Ishaq. Wabaraka Allahu fil muslim, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimbarikia Muislamu. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna min ash-shajari lama barakatuhu kabarakati almuslim, kuna mti miongoni mwa mti baraka yake ni kama baraka ya mti. Wa hadhihi albaraka allati udhifat lilmuslim, muislamu, hii baraka ambayo imeegemezwa kwa muislamu, hiya barakatul iman wal islam wat tauhid, ni baraka ya imani na Uislamu na kauli la ilaha illa Allah. Washajara hiya an-nakhl, na mti ni mti wa mtende. Mti wa tende ni baraka. Sasa Muislamu amefananishwa kama mtende. Mtende ina baraka nyingi sana. Sasa Muislamu, ukiwa Muislamu tu una baraka, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuchagua. Thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina. Thumma awrathna, kisha tukarithishe kitabu. Kitabu gani? Quran. Alladhina istafaina min ibadina, wale ambao tumewachagua katika umma wangu, katika waja wangu. Umshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kila wakati. Allah amekuchagua uwe ni miongoni mwa wale ambao wanasema la ilaha illa Allah. Kwani wangapi walikuwa na hizo neema wamekosa? Wangapi katika kuna wake wa watume wamekosa hiyo neema? Mtoto wa Nuh na mke wake wamekosa neema ya la ilaha illa Allah. Mtoto wa mke wa Lut amekosa hiyo neema. Maami zake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Talib na Abu Lahab wamekosa neema ya la ilaha illa Allah. Wewe na Abu Talib na Abu Lahab, nani yako karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ni hao, lakini wamekosa hiyo neema, wewe umepata. Ndio tunaambiwa la amruka mal insanu illa ibnu dinihi fala tatrukanna dina ittikalan ala nasabi faqad rafa'a al-islamu sharifa faqad rafa'a al-islamu Salman Farisin wa wada'a ash-shirku sharifa Aba Lahab. La amruka mal insan, na hapa kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala, mwanadamu si chochote illa ibnu dinihi, ila ni mtu wa dini yake, mwenye kufuata dini yake. Fala tatrukanna dina ittikalan ala nasabi, usiwache dini kwa kuegemea nasaba. Nasaba yangu ni fulani, ukoo wangu ni kubwa. Ittikalan ala nasabi faqad rafa'a alislamu Salman Faris, Uislamu ilimnyanyua daraja Salman Faris. Wa wadaa shirku sharifa Aba Lahabin, na ushirikina kutomwamini na Allah subhanahu wa ta'ala ilimdunisha Abu Lahab. Sasa kupata hiyo neema ya Uislamu ni baraka. Wabaraka fi makhluqatin ukhra, na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amebarikia viumbe vingine kama ilmatar, kama maji ya mvua. Mwenyezi Mungu anasema wanazzalna minas samai ma'an mubaraka. Maji ya mvua ni maji ya nini? Ya baraka, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala wa tahiyat salam, na ile maamkizi ya Uislamu, tahiyatan min indillahi Mubarakatan tayyiba. Wewe kumwambia mwenzako assalamu alaikum, hii ni salamu ya baraka, tahiyatan min indillahi mubaraka. Wa nawasil khayl, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alibariki vichwa vya farasi ambazo zinaenda katika vita fi sabilillah. Qala sallallahu alayhi wasallam, albarakatu fi nawasil khayl walghanami wa marabidhiha, baraka iko katika nyuso, paji la uso ya farasi ambayo inaenda katika jihad kupigania njia ya Mwenyezi Mungu. Na mbuzi pia kuna baraka ndani yake, kufuga mbuzi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Ummu Hani, ittakhidhi ghanaman, fuga mbuzi, fa inna fiha baraka, ndani yake kuna nini? Kuna baraka. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alijua baraka ya mbuzi kwa sababu aliwahi kuchunga nini? Kuchunga mbuzi. Wa baraka fi baadhi al-amkina, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna baadhi ya sehemu amezibariki, kama Makkata, kama mji wa Makka, wal Madinati al-Munawwara, na Madina tukufu, wa Bait al-Maqdis wa Sham, wal masajid thalath, na hizi misikiti mitatu, Bait al-Maqdis, Makkah al-Mukarrama na al-Madina al-Munawwara. Wa fi baadhi al-azmina, na kuna zama ambazo zina baraka ndani yake, ka Ramadhan, kama mwezi wa nini? Wa Ramadhan, wa Lailatul Qadr, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, tumeiteremsha Qur'an katika usiku yenye baraka. Wa yaumil jum'a, na siku ya Ijumaa ni siku ya baraka. Wa ashri Dhulhijja, na siku 10 ya mwanzo wa Dhulhijja. Hii ni katika zama na sehemu ambazo kuna baraka ndani yake. Wa baraka fi baadhi al-at'ima, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amebariki baadhi ya vyakula, kazaitun wa ma'i zamzam wan nakhil, kama zaitun na maji ya Zamzam. Shajaratun mubaraka zaitunatin la sharqiyatin wala gharbiyya yakadu zaituha yudhi'u walau lam tamsashu ma nurun ala nur. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaisifu olive oil, na olive yenyewe ina baraka ndani yake, mzaituni, na maji ya Zamzam, wanakhil, na mitende, wallaban, na maziwa. Sasa suala inakuja, hal tuhibbu an tanala albaraka? Je, unapenda kupata baraka ambazo tumezitaja? Ni baadhi ya baraka za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amebariki viumbe, zama, mali, wana. Sasa wewe mtu Muislamu jiulize, hal tuhibbu an tanala albaraka? Hal tuhibbu an yubarika Allahu laka fi malika wa amalika wa rizqik? Je, unapenda Allah Subhanahu wa Ta'ala akubarikie katika mali yako, akubarikie katika amali yako, wa rizqik, na riziki yako. Ala adulluka ala a'malin ju'ila fiha albaraka? Je, nisikuonyeshe vitendo ambavyo ukivifanya Mwenyezi Mungu amejalia ndani yake baraka. In fa'altaha kunta mubarakan, ukivitenda hivi vitendo basi unakuwa miongoni mwa wale ambao wamebarikiwa. Wa hasalta ala albarakati fi hayatik, na utapata baraka katika maisha yako. Kuna mambo 12 ukiyafanya unapata baraka. Ya kwanza kabisa, al-imanu wattaqwa, iman na uchamungu. Ukiwa na iman na uchamungu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakubarikia. Mwenyezi Mungu anasema akizungumzia Mayahudi na Manaswara, anasema walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samaa Walau anna ahla alqura, lau watu wa mji wangeamini imani ya kikweli kweli, imani ambayo imekita ndani ya moyo, wattaqau, wakawa wacha Mungu, lafatahna alaihim barakatin minas samaa, tungewafungulia baraka kutoka mbingu na ardhi. Aya nyingine anasema la akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim, wangekula baraka kutoka juu chini ya miguu yao, yani baraka itakuwa imewazunguka. Ukitaka kubarikiwa katika maisha yako, basi jaza nafsi yako na iman na uwe mcha Mungu kikweli kweli. Ittaqullaha haqqa tuqati, mcheni Mwenyezi Mungu kwa haki pasavyo kuuchiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni jambo la kwanza. Yaqulu ahadul mufassirin, anasema mmoja katika wafasiri wa Qur'an, innal barakat alhasila ma'a al-iman wattaqwa barakatun fi nufus, baraka ambazo zinapatikana kupitia iman na ucha Mungu ni baraka katika nafsi. Nafsi inatulia. Ukiwa na baraka katika nafsi utakuwa miongoni mwa wale ambao wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, nafsi inatulia. Wa barakatin fil mashaa'ir, na baraka katika hisia. Wa barakatin fi tayyibati alhaya, unakuwa na baraka katika mambo mazuri za kimaisha. Wewe ukila chakula kidogo unashiba, unamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Inna sharta al-inayata ar-rabbaniya wal baraka salah al-qalb, sharti ya kupata uoni wa Allah subhanahu wa ta'ala na baraka ni salahul qalb, moyo wako kuwa itengenee. Wala yastaqimu qalbu al-abdi, na moyo wa mja haiwi sawa illa idha waqara fil qalbi imanun wa taqwa, ila ikikita katika ndani ya moyo ya mja iman wa taqwa, iman na uchamungu. Fahuma lilqalbi kaddami waljasad, iman na taqwa ndani ya moyo ni kama damu na mwili. Bila damu hauishi, hauwezi tembea. Damu zikiisha kwenye mwili, saa zingine unazimia mpaka ukuongeze damu. Pia iman ikikosekana katika mwili, basi ule mwili imevurugika. Qila li ahadi salihin, aliambiwa mmoja wa waja wema. Kama sisi sasa hivi huwa tuna lalamika katika maisha, unasema maisha imepanda, vitu vimepanda, sukari bei yake iko juu, mafuta, mboga, ukienda kununua nguo zimekuwa ghali. Kila mtu analalamika. Siku ile bajeti inasomwa, watu wanasikia, utasikia watu wanaanza kung'ang'ana, kuna kitu fulani imepandishwa bei. Sasa mmoja katika waja wema aliambiwa, innal as'ara qad irtafa'at, bei za vitu zimepanda. Sikia yule ambaye imani imekita katika moyo wake amesemaje? Atasema kama mimi na wewe, atasema kweli bana, jana nilienda dukani nikapata hii na hii na hii, maisha imekuwa ngumu, mshahara ni kidogo, lakini angalia vitu vimepanda bei. Mimi na wewe utasema hivyo, lakini angalia huyu mcha Mungu anasema nini? Anziluha bittaqwa, anziluha bittaqwa wal iman. Si vitu vimepanda bei, teremsheni na taqwa na iman. Walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samaa. Hii ni jambo la kwanza, ucha Mungu, iman na ucha Mungu. Ukifanya utapata baraka katika maisha yako. Jambo la pili, qiraatul Quran, kusoma Quran.
Qiraatul Quran. Jambo la pili, ukitaka baraka katika maisha yako, soma Quran. Qala Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema hadha dhikrun mubarakun, hii ni utajo yenye baraka. Hadha dhikrun mubarakun. Jihusishe na Quran, soma Quran. Quran ni jambo lenye baraka, soma Quran, zingatia Quran, fuata maamrisho ya Quran. Wewe jiwekee timetable kwa siku, angalau soma safha moja kama unaweza, angalau juzu moja kwa mwezi, unamaliza mshafu mzima. Utaangalia baraka ambayo unapatikana ndani yake. Kwanza, utulivu wa moyo, huwi na wasiwasi. Qiraatul Quran, kusoma Quran. Quran ambayo tumeigura kuanzia Ramadhan, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupitia ndimi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, waqala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Waqala ar-rasul, na nasema Mtume, ya rabbi, ewe Mola wangu, inna qaumi, hawa umma wangu, ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, umefanya Qur'an ni jambo ambalo limegurwa. Leo hii tumegura kusoma Qur'an, tumegura kuzingatia Qur'an, tumegura kufuata maamrisho ya Qur'an. Wengine tumeweka Qur'an ni picture, ama wengine wameweka Qur'an ndio benki. Nasema ndani ya nyumba, ukitaka watoto na mke na watu wa nyumba wasijue unaficha pesa wapi, weka ndani ya msahafu. Sasa hakuna mtu atajua. Unaona, sasa tumeweka msahafu, ndio siku hizi imekuwa nini? Hazina. Kwa sababu msahafu inakaa pale, kuna vumbi yake. Tembea katika misikiti pia uone misahafu zimejaa vumbi. Zimeletwa zipambe msikiti? La, zimeletwa zisomwe. Sasa ukitaka baraka katika maisha yako, qiraatul Quran, kusoma Quran. Jambo la tatu ukifanya, bado tuko katika Quran. Jambo la tatu ni nini? Qiraatu surati al-Baqara, kusoma surat al-Baqara. Ukitaka baraka soma nini? Surat al-Baqara. Tumesoma kusoma Quran kwa kijumla, pia kusoma surat al-Baqara hasatu ina baraka. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, iqra'u surat al-Baqara, someni surat al-Baqara, fa inna akhdhaha baraka, kuichukua surat al-Baqara ni baraka. Kwa nini ni baraka? Surat al-Baqara imebeba ndani yake Ayat al-Kursi, imebeba ndani yake mwisho wa surat al-Baqara ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufunza, anasema usiku, katika zile nyiradi za usiku usome mwisho mwisho wa surat al-Baqara. Imebeba ndani yake aya tukufu, Ayat al-Kursi. Watarkuha hasra, na kuacha kusoma surat al-Baqara ni majuto. Wala yastatiluha al-batala, wala yastati'uha al-batala, na wale wachawi hawawezi. Ukiwa unasoma surat al-Baqara, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nyumba ambayo inasomwa ndani yake surat al-Baqara, mchawi hana nafasi. Mchawi hana nini? Sheitani hana nafasi. Leo hii watu wanalia, wana magonjwa ya husda, wana magonjwa ya majini. Kwa sababu gani? Wewe unasoma Surat al-Baqara pindi unapojisikia umekuwa mgonjwa, unataka kusoma Surat al-Baqara. Soma Surat al-Baqara ndani ya nyumba yako, jiwekee nidhamu, kwa wiki mara moja, kwa wiki mara mbili, kwa wiki mara tatu. Soma Surat al-Baqara ndani ya nyumba yako. Sheitani hana nafasi ya kuingia, wachawi hawana nafasi ya kuingia katika nyumba yako ukisoma Surat al-Baqara. Ya tatu, ya nne katika mambo ambayo yanafanya mtu kupata baraka, as-sidqu fil bai'i, mtu kuwa mkweli kwenye biashara. Mtu kuwa mkweli Kwenye biashara, kuuza na kununua, inatakana kuwa mkweli. Qala alayhi salatu wassalam, albay'ani bilkhiyari ma lam yatafarraqa fa in sadaqa wa bayyana burika lahuma. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema albay'ani, wenye kuuziana watu wawili, wenye kununua na kuuza, bil khiyari, wana khiyari ya kuuziana na kutouziana. Ma lam yatafarraqa, maadamu hawajawachana, wanatakana kuuziana hapo kwa hapo. Yani kisheria ya Kiislamu kuna vitu vingine hufai kumuuzia mtu ukiwa mbali, lazima muwe hapo na hapo. Wabayana, na wakabainisha sifa ya ile bidhaa, burika lahuma, wanabarikiwa ndani yake. Si wewe unamuuzia mtu simu ya China, unamwambia ni simu ya Ujerumani, unamdanganya. Masala kama haya yatakana, ukitaka baraka kuwa mkweli kwenye biashara. Jambo la tano ambalo lina baraka ndani yake, shuhudu salati al-Eid, kuhudhuria na kushuhudia swala ya Idi ni baraka. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza siku ya Idi kuna malaika wanasimama pembezoni mwa njia wakiwabarikia au wakiwapa hongera wale ambao wanahudhuria swala ya Idi. Ndio unaona Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrisha hata mwanamke mwenye hedhi, hata binti mwanamwali anatakana kuhudhuria majlis, kuhudhuria kiwanja ya kusaliwa kwa sababu ya baraka ya siku ya Idi. Jambo la tano ni kushuhudia swala ya Idi. Jambo la sita, as-suhuru, kula dako. Hii hadithi tumesikia sana ndani ya mwezi wa Ramadhan. Tasaharu fa inna fi suhuri baraka, kuleni dako, kwani kwenye kule kula dako ina nini? Ina baraka ndani yake. Kula dako ni jambo ambalo kwamba lina baraka ndani yake. Na tena katika wakati sahar, usiku wa manane karibu na alfajiri, ni katika wakati yenye baraka. Jambo la saba, almuhafadhatu ala tabkir, mtu kujilazimisha kufanya mambo mapema mapema. Sawa sawa. Wazungu wanasema nini? Early to rise, early to bed, make someone healthy, wealthy and wise. Mtu kuamka mapema, kulala mapema, kuamka mapema inamfanya mtu ana nini? Ana afya, anapata mali na anakuwa na busara na hikma. Lakini hii jambo kama hili, kufanya mambo mapema mapema, Waislamu leo hii tumelala. Sisi tunapoteza wakati mwingi. Angalia wikendi, tembea katika mitaa na au miji za Waislamu, angalia starehe ambazo kwamba zinafanywa. Watu wanakesha mpaka saa 8 ya usiku. Mtu anasaga mairungi, anakula mogoka, wengine shisha, wengine mambo mpaka alfajiri. As-salatu khairu minan naum, yeye ndo anasema an-naumu khairu minas salah. Sawa sawa. Biashara, utaenda sehemu zingine za Waislamu, utaangalia, utahesabu duka ya Waislamu. Kwa duka 50, duka moja ndio ya Muislamu. Kwa nini? Tunalala sana. At-tabkir, kuamka mapema. Qala alayhi salatu wassalam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, Allahumma barik li ummati fi bukuriha, ewe Mola wabarikie umma wangu kwa kufanya mambo mapema mapema. Kwenye maisha ya kidunia, fanya nenda kazini mapema. Naona kuna Waislamu wengine mpaka wanawaharibia Waislamu jina. Ukipata mtu anatafuta mtu wa kazi, anakuambia sitaki watu wawili. Tunajua watu wawili, Sema usiniletee Muislamu na Mswahili. Usiniletee nani? Muislamu na nani? Na Mswahili. Kwa sababu gani? Wavivu. Anatakana kuingia kazini saa 1, anaingia saa 2, saa 3. Sasa wewe katika programu yako kama hakuna salatu alfajiri utalala, utaamka mapema. Ukiswali salatu alfajiri utajitayarisha mapema na utapata ile dua ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na tukisema hivyo haimaanishi kuwa Waislamu na wale ambao kwamba wanaitwa Waswahili ni wavivu, la, lakini kuna baadhi ambao wamefanya mpaka ile Waislamu wamebrandiwa kuwa sitaki watu wangapi? Wawili. Kwa sababu ya nini? Hatufanyi mapema. Angalia hata salatul jamaa, wewe ushahakikisha kwa siku haukosi takbira ya kwanza. Kuna wanazuoni anasema miaka 50 sijawahi kukosa takbira ya kwanza swala zote. Ana Sayyid tabi'in anaitwa nani? Said ibn al-Musayyib. Huyu takbira ya kwanza haikuwa anakosa. Mimi na wewe ushahakikisha kwa siku swala tano unaswali zote kwa jamaa, takbira ya kwanza kwenye safu ya kwanza. Hiyo inakuonyesha nidhamu ya kuchunga wakati na kufanya kila jambo mapema mapema. Albarakatu fil bukuri, baraka iko katika kufanya mambo mapema mapema. Wale ambao wanaleta mboga wanalala, hizi mboga tunazikula, matunda wanalala. Saa 9 ya usiku nenda sokoni, sokoni iko live. Lakini kwa mitaa za Waislamu enda saa 9 ya usiku kuna nini? Wako live pia, wanashindana na mbuzi. Sawa sawa. Sasa katika jambo ambalo lina baraka, almuhafadhatu ala tabkir. Ustadh Abdurrahman alizungumzia uchumi katika Uislamu. Je, uchumi unapatikana kwa sisi kulala, kutofanya mambo mapema? Ndio leo hii tunalia, oh, hao fulani wana mtu anaamka saa 11 anafungua duka, wewe unafungua duka saa 3. Inawezekana? Enda katika nchi za Waislamu, acha Kenya, enda katika nchi za Waislamu, duka zinafunguliwa saa ngapi? Sheikh Abdurrahman, Masri kule, ukiamka saa 1 hakuna duka iko wazi. Sawa sawa. Lakini kuna sehemu watu saa 11, saa 12 duka ziko wazi. Wewe salatu alfajri kwa jamaa, kila kitu fanya mapema mapema. Albarakatu fil bukur. Walaqad jana al-Imam ash-Sha'bi, Imam ash-Sha'bi, tuangalie baraka ya kufanya mambo mapema. Anasema Imam ash-Sha'bi, min barakati as-subh ilman wafiran. Imam ash-Sha'bi amesema kwa baraka ya kuamka mapema salatu al-fajri amepata elimu nyingi, ilman wafiran. Ja'ala dhikruhu fil afaq. Imam ash-Sha'bi, ukitaja Imam ash-Sha'bi kila alim anamjua. Falamma qila lahu min aina laka hadha al-ilm, hii elimu nyingi umepata wapi? Kullu qala binafi al-i'timad was-sayr fi al-bilad wa sabri ka sabri al-jamad wa bukuri ka bukuri al-ghurab. Hii elimu umepata vipi? Anasema binafi al-i'timad, mimi nimepata elimu kwa mimi kutowategemea watu, kutotegemea, unajisimamia wewe mwenyewe, unajituma kama mtu Muislamu. Wasairi fil bilad, na kutembea katika nchi. Naambia kusafiri unajifunza kama alivyotuambia Imam Shafi'i, fasafir fa fil asfari khamsu fawaid. Safiri, kwenye kusafiri kuna faida ngapi? 5. Tafriju hammin, kuondoa stress. Labda sehemu ambapo kwamba huko una jirani mbovu, una jamaa anakusumbua, safiri, ukirudi akili zimetulia. Tafriju hammin. Waktisabu maisha, na kutafuta nini? Maisha. Labda Nairobi haikufai katika biashara, gura katika mji mwingine, biashara itafanuka. Iktisabu maisha, kutafuta nini? Maisha. Ndio unaona wengine wanakufa mpaka baharini kutafuta nini? Maisha. Si tunasikia kwenye habari watu wanakufa baharini, anataka kwenda Europe. Iktisabu maisha wa ilmin, na kutafuta nini? Elimu. Wa adabin, na tabia nzuri na adabu. Wa suhbatu majidin, na pia unaweza pata rafiki. Faida tano. Sasa Imam Shabi anasema wasairi fil bilad, na kutembea katika mji. Ukitembea utajifunza mengi. Wa sabri ka sabri aljamad, na mimi kusubiri kama kitu ambacho kwamba hakina uhai, kama meza. Meza inasubiri. Wa bukuri ka bukuri alghurab, na mimi nilikuwa naamka mapema kama kurabu inavyoamka mapema. Ndege wanaamka nini? Mapema. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupatia mfano, lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkuli la razaqakum kama yarzuqu at-tayr taghdu khimasan wa taruhu bitanan. Mtume anasema lao nyinyi mngekuwa mnamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala kwa haki ya kumtegemea Mwenyezi Mungu, angewaruzuku kama ndege. Taghdu khimasan, asubuhi mapema inatoka tumbo kavu, wataruhu bitana, na inarudi ikiwa imeshiba. Walaqad qara'tu fi siyar kathirin min an-najihin wal athriya wa kana aktharuhum yabda'u yawmuhu, na nimesoma katika visa na historia ya wengi ya wale ambao wamefaulu na matajiri, wengi wao kana yabda'u yawmuhu bitabkir, anaanza siku mapema katika kupata baraka ya mapema. Na miongoni mwa mambo ambayo kwamba yanaleta baraka, jambo la nane, akhdhul mali bitibi nafs, kuchukua mali kwa roho mzuri, yani kwa maneno mazuri. Yaqulu Hakim ibn Hizam, sa'altu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fa'atani, nilimuomba Mtume sallallahu alayhi wasallam akanipa. Thumma sa'altuhu, kisha nikamuomba tena, fa'atani. Thumma sa'altuhu, kisha nikamuomba tena, fa'atani. Thumma qala ya Hakim, inna hadha almala hulwatun khadiratun faman akhadhaha bitibi nafsin burika lahu fihi waman akhadhahu biishrafi nafsin lam yubarak lahu fihi wa kana kalladhi ya'kulu wala yashba walyadu al-ulya ulya khairun min alyadi sufla. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Hakim, alimuomba mara tatu. Mimi na wewe tukiomba mara tatu, mara ya kwanza utapeana, mara ya pili utakuwa na shaka shaka, acha nimpe, mara ya tatu au umezidi wewe. Ndio nasema la tasalanna bunayya adama hajatan wasal alladhi abwabuhu la tughlaqu wa yaghdhibu Allahu in tarakta su'alahu wa bunayya adama hina yusalu yaghdhabu. Asema usimuombe mwanadamu chochote, na muombe yule ambaye milango zake hazifungwi. Wa yaghdhibu Allahu in tarakta su'alahu, na Mwenyezi Mungu anakasirika ukikataa kumuomba. Wa bunayya adama hina yusalu yaghdhabu, na mwanadamu anapoombwa anakasirika. Ukiombwaombwa sana unasema umezidi, unakunja uso. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam huyu hakimu alimuomba mara ngapi? Mara tatu. Kisha akamwambia inna hadha almal hulwatun khadira, hii mali ni kitu tamu na ni kijani kibichi, yani ni kama mvua imenyesha, mahindi zimemea, inamfurahisha yule mkulima. Faman akhadhahu bitibi nafsin, yule ambaye atachukua kwa roho mzuri. Sasa kuna wengine unampatia shilingi 200, unasema fulani hii ni 200 ndo ananipa, hajachukua kwa nafsi ya mzuri. Bitibi nafsin burika lahu fiha, Mwenyezi Mungu anambarikia ndani yake. Waman akhadhahu, na yule ambaye atachukua biishrafi nafsin, kwa kujitukuza, wewe una shilingi 50 tu ndio unaona ananipa, lam yubarak lahu fi, Mwenyezi Mungu ambariki. Wa kana kalladhi yaakulu wala yashba, anakuwa kama yule ambaye anakula lakini hashibi.
Unaona katika shughuli kuna watu ambao kwamba Mwenyezi Mungu pia amewajalia baraka. Kuna auliya Allah salihin, ndio nasema taamu salihina dawa, chakula cha wema ni nini? Ni dawa. Kuna mtu unaweza kula na yeye sahani ndogo na umeshiba mchana mzima, lakini angalia katika shughuli, kama kuna harusi, kama kuna hafla fulani, angalia sinia ambazo tunaziitisha. Unakula, mtu anakula ugali kilo 2 na anasema bado, hiyo ilikuwa warm up. Sawa sawa. Mtu akiwa mgonjwa anakula chapati 16, huyo ni mgonjwa. Je, akiwa ana afya anakula ngapi? Subhanallah, hii amekosa baraka. Kuna mwingine kila moja tu ameshiba kwa sababu ya baraka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walyadu al-ulya khairu min al-yadi sufla, na mkono wa juu ni bora kuliko mkono wa nini? Wa chini. Yani maana mkono wa kutoa ni bora kuliko mkono wa kupokea. Usiwe mwenye kupokea pokea sana, pia kuwa mwenye kutoa sana. Kisha jambo la tisa katika mambo ya baraka, adabu taami wa sunani, adabu ya chakula na sunna zake, unapata baraka. Idha wudhi'a at-ta'am, ikiwekwa chakula, fakhudh min hafatihi, chakula Waislamu, Muislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufunza tukila, asema ukila chakula ukule pembezoni mwa chakula, usianze wapi? Katikati. Wadharu wasata, na muache katikati. Fa innal barakata tanzilu fi wasati, baraka inateremka katikati ya nini? Ya chakula. Sawa sawa. Tukila kama ni ugali, chakula chochote unakula pembezoni, ikiwekwa kwenye sahani unaanza pembezoni. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alimfunza yule mtoto, ya ghulam samillah wa kul biyaminik wa kul mimma yalik, kula upande wako, huyu ale upande wake, tunakutana wapi? Katikati. Usiwe kama yule mmoja, supu na nyama iko pande moja na wali iko pande moja. Anatumia aya ya Mwenyezi Mungu, wafajjarna al-ardha uyunan. Sasa wafajjarna al-ardha uyunan, anapasua ile sinia ile nyama na supu imteremkie yeye. Anatumia haya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa baraka iko usile katikati, kula pembezoni mpaka mpate hapo. Pia katika adabu ya chakula, huenda mkashiba, ile chakula inaweza faidisha wengine, kwa sababu mikono zinaharibu chakula. Sasa mkila mpaka ikafika katikati, mkishiba, ikiwekwa vizuri mwingine anaweza kula, lakini ile ukishikashika itakuwa imeharibu ile chakula. Neema ya mikono hii, tunaambiwa mkono, digestion inaanza wapi? Kwenye mikono. Ndio sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tule na nini? Na mikono. Lakini haimaanishi ni haram kula na vijiko, la, lakini ni sunna kula na nini? Kwa sababu ile tonge ukishika, kuna system fulani kwenye vidole, ukiingiza kwenye mdomo basi umeshiba, unakula vizuri. Fa innal barakata tanzilu fi wasat, wa fi riwaya fa innal barakata tanzilu min a'laha. Na katika riwaya nyingine Mtume anasema baraka inateremka upande wa juu wa chakula. Wa kana sallallahu alayhi wasallam, na alikuwa Mtume idha akala, akila laiqa asabi'a, anaramba mikono yake. Kuna wengine wakiona unaramba mikono anasema huyu jamaa huyu alikuwa na njaa kweli. Ni sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuramba nini? Mikono. Thalathan, mara ngapi? Mara tatu. Vidole vyake alikuwa na vilamba. Waqala idha saqatat luqmatu ahadikum falyumit anha aladha walyakulha, nasema tonge ya mmoja wenu ikianguka chini aondoe ile uchafu na ale. Waliakulaha wala yadaaha lishaitan, na siwachie nani? Shaitan. Anas anasema umirna an nasluta alqas'a namsaha alina, tumeamrishwa kuramba sahani. Sasa mtu ukiona anaramba sahani, mwingine anaona haya bwana, watu watanionaje? Sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na unapata baraka na unapata thawabu. Jambo la 10 ya kupata baraka kama tulivyosema, hiyo ni kurudia. Tanawul al-at'ima wal ashriba al-mubaraka, kula chakula vya baraka, ma zamzam, az-zaitun. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kulu wadahinu bihi fa innahu min shajaratin mubaraka, kuleni zaituni na mujipake mafuta yake, fa innahu min shajaratin mubaraka, imetoka katika mti yenye baraka. Tende ni chakula ya baraka. Kisha jambo la 11, luzumu al-azmina wal amkina al-mubaraka, kufanya pupa kwenda kuzuru sehemu ambazo kwamba zina baraka. Fanya bidii, nenda ukatembee Makkatul Mukarrama, Madinatul Munawwara, Baitul Maqdis. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie Waislamu waipate insha Allah. Kutembea katika hizi sehemu, hii ni sehemu ya baraka. Ya mwisho zaidi tukimalizia, nasema as-salatu wassalamu ala nabii sallallahu alayhi wasallam. Kumswalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam unapata nini? Baraka. Baraka gani? Man salla alayya salatan sallallahu alayhi ashran, yule ambaye ataniswalia mara moja, Mwenyezi Mungu anamteremshia baraka 10. Wa yanalu albaraka kullu man salla alayhi, na anapata baraka kila yule ambaye anamswalia nani? Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tunamalizia na haya mashairi, anasema ahsin bina dhanna inna fika nuhsinuhu inna alquluba bihusni dhanni tansajimu walmas lana al'udhra fi qawlin wa fi amalin nalmas laka al'udhra in zallat bika qadamun la taj'al ash-shakka fika maskanuhu inna alhayata bisu'i dhanni tanhadimu. Sema ahsin bina dhanna, tudhanie vizuri. Inna fika nuhsinuhu, si tunakudhania vizuri. Innal quluba, hakika bila shaka nyoyo, bihusni dhanni tansajimu, kwa dhanna nzuri nyoyo hupatana, hupendana. Walmas lana aludhra, na tutafutie udhuru tukikosea hapa na pale. Walmas lana aludhra fi qawlin wa fi amalin, nalmas laka aludhra, tutakutafutia udhuru. In zallat bika alqadamu, kama miguu yako ikipotea au ukikosea, tutakutafutia udhuru, tutafutie udhuru kama kuna makosa tumefanya. La taj'al ashakka fika maskanuhu, usifanye shaka katika nafsi yako, itulie katika nafsi yako. Innal hayata bisu'i dhanni tanhadimu, maisha kwa dhanna mbaya inaharibika. Leo hii maisha yetu yanaharibika kwa kudhaniana vibaya. Insha Allah nafikiri tutakwamia hapo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubarikie hizi baraka ambazo tumezungumzia. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atubarikie. Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal-fusuqa wal-isyan waj'alna min ar-rashidin. Allahumma altuf bina ma jarat bihi al-maqadir.
يا ربي في كل باب واخضر في ايديا التراب، أنا من كسوفي خفت أقول من نعمتك بعمل ثواب.